Angelina, naomba kesho usiende shule. Maana mume wako mtarajiwa kesho muda wote anaweza akaingia hapa. Na kama itawezekana, na kuomba kesho nikukabidhi kwake, mkaanze maisha. Naamini umenielewa.
Lakini mjomba.
Lakini mjomba nini? Nahitaji jibu hili moja la ndio. Sihitaji jibu lingine kutoka kwako.
Mjomba, mimi ni mjamzito.
Hivi wewe mtoto, unataka kuniaibisha hapa kijijini? Eti unataka kunitia aibu? Kila siku unang'ang'ania kusoma na kutimiza ndoto zako. Ndoto zenyewe kubeba mimba humo tumboni. Ndoto zako zilikuwa ndoto za kusoma au ulikuwa unang'ang'ania kufanya tu malaya huko shuleni? Na hapa ndio naamini kuna mtu ambaye anakutia kiburi huko shuleni ili usiolewe. Na sasa nakwambia hivi, ukitaka unikorofishe mimi mzazi wako, kataa kuolewa. Aya, sasa mimba hiyo ni ya nani?
Lakini mjomba, hii mimba ni ya Amadi, na nimeenda kupima, ameniambia ina wiki 3.
Unaamini Amadi anaweza akatoa mali milioni 1?
Amadi hawezi akalipa mali yote hiyo. Hakuna msichana yeyote hapa kijijini aliyelipiwa mahari zaidi ya 600,000. Kuna wengine wanalipiwa 200,000, 300,000, zikizidi sana 500,000. Lakini mjomba, unataka kunikomoa milioni 1 kweli?
Angelina, mimi sikukomoi, ila naomba kabla ya jua lijazama uende kwa Amadi ukamwambie jioni hii hadi hapa tuzungumuze, maana Ndodo kesho asubuhi anafika. Nataka niujue ukweli, ni nani atakaye kuoa.
Lakini mbona unanipa mtihani mkubwa kama huo?
Kwa nini uwe mtihani? Hau inaonekana na wewe Amadi humpendi. Inawezekana Amadi hawezi kuitoa hiyo mali ya milioni 1.
Hapana mjomba, sio kwamba hawezi akalipa hiyo mahari, ila baada ya kumwambia mimi na mimba ameamua kutoroka na inasemekana yupo mjini.
Wewe katoto kajinga sana wewe, na umeshajaribia maisha yako. Ninachotaka ufunge huo mdomo wako. Nataka nikuozeshe kwa huyo Ndodo, na baada ya kukuoa inabidi utumie akili nyingi sana ili iye mimba ionekane ni ya kwake.
Lakini mimi huyo mtu wako nimeshakwambia simpendi na sitaki kuolewa naye.
Usinitibue na hilo neno lako lio mara ya mwisho kabisa kuniambia, sawa? Ninachokuomba kesho lazima unipe jibu hili moja. Lazima ukubali kuolewa, na ukikataa nitakuozesha hata kilazima.
Mika, nimekuja kukusikiliza. Ongea haraka maana nataka niwahi nyumbani.
Epi, kuna mtu aliniambia wewe na shemeji yako Amadi hakuna ushemeji, na nilithibitisha siku ile.
Kwa hiyo
mimi sitaji kumwambia mtu ukweli huu niliyoshuhudia juzi na Amadi.
Sasa leo nimeamini kuwa Mika una akili nzuri, na ukitunza hiyo siri utakuwa umefanya vizuri sana.
Lakini naomba jambo moja tu la kiungwana. Nahitaji wewe uwe na mimi, na bila ya hivyo nitaenda kukutangaza. Sitalikalia kimya hili jambo lako. Nitahakikisha hadi nimwambie bwanako Kingi.
Mimi Epi sipo kihivyo. Naomba tuongozane uende kamwambie mume wangu. Kama unahisi utanipumua.
Usijikakamue mdomoni wakati moyo wako umejaa woga.
Epi wa leo sio wa juzi, naona unanipotezea muda. Kama unahitaji ukitangazia hiki kijiji au kwa mume wangu, nahisi utakuwa umenisaidia sana.
Epi wa leo mbona mgumu sana. Lakini nitakutafuta siku lingine. Nitakuwa na maneno mazuri ya kukushawishi.
Esther, habari ya uzima?
Safi.
Samahani, namtafuta mdogo wangu toka jana. Nimemtafuta usiku kucha, sijamuona. Je, hajafika kwako? Maana hajarudi nyumbani hadi muda huu.
Hapana. Kwangu hayupo. Kwanza jana haikuwa siku nzuri hapa kijijini. Maana mwanangu alinusurika kuchukuliwa na mtu asiyejulikana. Mwanangu akidanganywa na vijuisi juisi na vibiskuti. Lakini mwanangu alikataa kuvichukua hivyo vitu. Nilipomuuliza mwanangu muonekano yule mtu, alisema alikuwa kama kichaa. Sasa sijui alikuwa na lengo gani kwa mwanangu.
Huyo mwanao yuko wapi?
Ameenda shuleni, lakini mume wangu alisema inawezekana yule mtu aliyekutana naye ni kibaraka wa Jitu.
Kwani Jitu bado mzima?
Ndiyo, Jitu karudi kwa mara nyingine.
Sawa, mimi naondoka. Hii vita ni mimi na yeye. Nitapambana hata na huyo Jitu ili nijue mdogo wangu yuko wapi.
Pole sana Mika, maana mlibakia wawili tu kwenye familia yenu.
Mimi nimekubali kuwa na nyinyi. Na mimi nataka pia maisha yangu yabadilike. Nataka niwe mlinzi wa mfano. Nataka mnifanye niwe tajiri kuliko matajiri wote hapo wa matope. Na kama kuna masharti yoyote, niko tayari kuyatumikia kadiri mtakavyoniambia.
Ndodo, hakuna kitu ambacho kinashindikana kwetu. Kama unataka utajiri katika kijiji chako, lazima tutoe kafara ya damu, tena damu ya mtoto aliyefia tumboni, aliyetoka katika kijiji chenu cha matope.
Msijali kuhusu hilo, maana kuna mwanamke mmoja ana mimba na ni mwanafunzi. Na huyo mwanafunzi nimetimiza taratibu zote kwa ajili ya kumuoa. Huyo mwanamke niliyotimiza ratiba zote za kumuoa ana mimba, na hiyo mimba sio ya kwangu. Kwa hiyo nitamleta hapa haraka sana ili tukamilishe hilo jambo letu. Nataka niwe tajiri.
Wewe ndo mlinzi mzuri. Wewe ndo mlinzi mzuri sana kuliko hata Kajala. Sasa fanya hivyo, yani haraka sana, tena ikiwezekana mlete hata leo. Utakuwa umecheza kama debu la mavambo.
Hiyo haina shida, nitamleta hapa haraka sana, ila nilikuwa na ombi. Nilikuwa naomba mnipe nguvu za kuyeyuka ili nimlete hapa haraka sana kabla jua halijazama.
Acha shobo, huwezi kupata nguvu za kupotea bila kutoa sadaka.
Hata kama kuna sadaka, mimi nitatimiza vyote mtakavyoniambia.
Kwenda, kwenda, dogo janja, kwenda. Unanipotezea time. I need a boy like you. Kwenda, kwenda. Kawoga, kawoga aka. Ungejua Ndodo usingemleta mke wako.
Maana unakuja kumhatarisha na kumpoteza. Maana tunachohitaji sio mimba tu iliyoharibika, na atakufa hapa. Ndodo, hutakuja kuambulia chochote. Na hivyo tunavyotumia walinzi kuangamiza kijiji cha Matope. Yaani mtanengeneka sana huko, mtakuja kuambulia damu na vilio.
Angelina. Angelina. Sasa saa 11. Na unataka kumshauri nyumbani. Unafanya nini sasa? Sasa bora tuende nyumbani.
Mimi leo sitaki kabisa kurudi nyumbani kwa sababu nalazimishwa kuolewa, na leo jioni ndo hatima yangu ya kuolewa. Mjomba ananilazimisha kuolewa ili nilipie sehemu ya deni lake.
Kamwe usikubali kuolewa katika umri huo. Maana kila siku tunafundisha hapa darasani kuhusiana na ndoa za utotoni. Na wewe unaona kabisa unaelekea huko. Kwa hiyo sitaki kusikia upumbavu kama huo. Tunakutegemea hapo darasani. Ukiangalia katika jamii yetu, mabinti wengi sana wanateseka katika ndoa zao. Zote hizi ni kwa sababu ni upungufu. Hasa wewe jifunze kwa mabinti wengine. Ndio utafika kuelewa kwamba familia nyingi zinategemea kahawa na vitu vingine ambavyo vinaendesha maisha yao, lakini bila kujengeka kiakili. Sasa wewe tumia muda huu kusoma vizuri, ili siku moja ukafungua akili mabinti wote hapa kijijini. Sasa ukiingia kwenye dimbwi hili na kati darasa hili katika kijiji hiki ni uko peke yako. Chunga. Angelina, chunga hilo. Tunahitaji ukakuombea jamii yako. Unajifunza hapa ili uwe mfano katika jamii yako, ili waje kujua kwamba hizi ndoa za utotoni sio bora na wasitegemee tu kilimo.
Lakini sio mimi, ni mjomba wangu ndo ananilazimisha kuolewa. Najaribu kumwambia kila siku kuhusu ndoa za utotoni, hanielewi. Lakini mimi napenda kusoma na kutimiza ndoto zangu.
Mimi ninachokiona Angelina, ni muda wako wewe kupambana na plani A. Na mimi naweza kufeli kwa muda huu. Na ukiona umeshindwa kabisa, basi nakukaribisha ofisini kwangu au nyumbani kwangu. Tutakuja kwenye plan B. Hapo mimi ndio nitakuwa msaada wangu wa mwisho. Ikishindikana hapo, basi sioni kama kuna haja ya mimi kuendelea kukusaidia.
Mimi naona plani A inaenda kama tulivyopanga, ila muda na saa yote inaweza ikafeli. Kwa hiyo tujiandae kwa plani B. Naomba nisaidie Mwalimu Pajamwa.
Basi haina shida. Mimi ninachokiona nenda tu nyumbani. Alafu kesho ukifika tutajadili kiukubwa zaidi.
Kesho tena mwalimu, naomba iwe leo.
Angelina, kuwa mwelewa. Tumia akili. Katika maisha kwanza jipambanie mwenyewe. Alafu baada ya hapo mimi nitakuwa nyuma yako. Kwa pale unapokwama, pambana. Ukikubali kiurahisi urahisi, basi haina jinsi. Mimi nipo kwa ajili ya kufundisha mambo darasani, kupambana na familia yako sipo kabisa huko. Lakini nafanya haya yote kwa sababu na mimi ni mwanafunzi mwema kabisa. Mwanafunzi tunakutegemea hapa shuleni, kuanzia kwa tabia hadi matokeo yako. Nenda nyumbani.
Tusichoke kusubiri. Leo hata kama akajichelewesha kuja, leo nahakikisha namuozesha kwako.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Kwa jinsi ninavyompenda Angelina, nimekubali kusubiri.
Chukua kiti njoo kaa hapa.
Nimeona bora tu nikukabidhi Hiyo barua mbele yake.
Nashukuru sana mkwe. Najua hata yeye pia ameshaona. Angelina, huyu ndo ni kijana ambaye anakupenda. Na leo hii nataka nikukabidhi kwake. Niwapeni baraka zote za dhati, muende mkaishi pamoja.
Mjomba, mimi siko tayari kuolewa kwa sasa. Tafuta namna nyingine ya kulipa hilo deni lako.
Angelina, sitaki upumbavu wako. Nasema kaa kimya. Kila kitu tulichoongea jana, nataka urahisishe ile jambo liishe mapema.
Lakini mjomba, mimi jana nilikwambia ukweli, nina mimba.